Safari imeiva kwa Wema Sepetu kwa ajili ya kuelekea hospitali kufanya vipimo kadhaa ambavyo yeye ameweza kusema kwamba vipimo hivi ni muhimu sana, lakini pia madaktari walimshauri aweze kwenda kuvifanya ili mwisho wa siku kupata uhakika wa kila ambacho mpaka sasa hivi kinampa furaha moyoni mwake. Sasa anasafiri kuelekea nje ya nchi na taarifa zilizopo zimetaja mahali ambako anaelekea ikiwa ni hospitali ambako yeye Wema Sepetu anaenda, lakini pia wamesema vitu gani hasa ambavyo Wema Sepetu anaenda kufanyiwa vipimo hasa kiundani zaidi ili kuweza kufahamu nini na nini, lakini pia maendeleo yake yakoje pamoja na vitu kama hivyo hapo hivi. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa hii full update kuhusiana na kile ambacho kinampeleka Wema Sepetu huko hospitalini, lakini pia takwambia ni wapi huko ambako inasemekana Wema Sepetu anaenda kufanyiwa hivyo vipimo, kwa sababu tumeona tu kapiga picha yuko airport pale uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, anaelekea zake huko nje ya nchi tayari kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo vipimo. Sasa ni wapi ambako anaelekea na vipimo gani hasa ambavyo anaenda kuvifanya? Mimi nina full update hapa, naomba nikwambie kwenye hii video ili uweze kufahamu ni wapi sasa huko ambako Wema anaenda. Lakini cha muhimu kabisa ni nakuomba tutumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi updates zote kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea basi nakuwa nakujuza hapa hapa kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ili kutokukosa video yote, naomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe. Hapo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri zaidi ya wewe kuweza kufikia ama kupata video yoyote ambayo nitakuwa nakuletea hapa. Sasa tumeweza kuona kwamba imekuwa ni safari fulani hivi kwa Wema ambayo licha ya changamoto zote ambazo anazipitia wakati huu hapa hivi, lakini kwake ni furaha zaidi kwa sababu ameweza kupata kitu ambacho aliweza kukisubiri pamoja na kukitamani kwa takriban miaka zaidi ya 15 bila kukipata. Tunafahamu imekuwa ni kama vile ndoto kwa Wema kutimia, ijapokuwa haijatimia kwa asilimia zote, kwa sababu tetesi kama hizi tulikuwa tunazisikia mwaka 2023. Alishia kusema pia kwamba ni mjamzito, lakini mambo hayakuwa hivyo. Mwaka jana pia tuliwahi kusikia tetesi kama hizo. Sasa hivi ni mara ya tatu, ijapokuwa sasa hivi ni kama vile inachukuliwa kiuserious sana na imeonekana kwamba kwa asilimia kubwa huenda ikawa ni reality juu ya kile ambacho kinasemekana kwamba yuko nacho Wema kwamba ni mjamzito. Sasa ameamua kufunga safari kuelekea huko hospitalini ambako picha linaanza. Kwanza anasema kwamba yeye mwenyewe alikuwa haamini na haamini mpaka sasa hivi mpaka aweze kwenda kuprove kupitia vipimo kwamba kweli kile ambacho anahisi pamoja na kukiona mwenyewe mwilini mwake ni halisi na ni cha kweli au sio cha kweli, kwa sababu unafahamu mtu amefight kuikamilisha hii ndoto kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hata ilivyokuja kutokea katika kipindi ambacho yeye alishakuwa amejikatia tamaa, anaamini huende kawa ni ndoto ambayo anaota fulani hivi, lakini kumbe ni uhalisia juu ya kile ambacho yeye anasema hivyo. So anasema kwamba kwanza kabisa anataka kwenda kwenye vipimo kwa ajili ya kuprove ama kuthibitisha kuhusiana na ukweli wa jambo lile ambalo yuko nalo, lakini cha pili ni kwamba aliambiwa kwamba aende hospitalini kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia kwamba kama mazingira huko ndani yako vizuri, lakini pia kama kuna uwezekano yeye afya yake humo ndani iko vizuri na uwezekano wa kuweza kuitunza ama kuutunza huo ujauzito upo au haupo, kwa sababu tunafahamu changamoto ambazo anaweza kuzipitia nyingi zaidi. Lakini sasa hospitali ambako anaenda inasemekana kwamba kama kawaida yake anaenda South Africa, ambako huko ndiko ambako mara nyingi zaidi amekuwa akienda kwa ajili ya kufanya check up, kufanya matibabu na vitu kama hivyo hapo hivi. Sasa mengi yameweza kuzungumzwa, wengi wakisema kwamba Wema ilibidi akae kimya kwa sababu sio wakati wa show off sasa hivi. Kila ambacho anakifanya tumekuwa tukiona amekuwa akikionyesha, lakini pia tulikuwa tunaona hata juzi kati kule Snapchat alikuwa anasema anahangaika kutafuta korosho lakini akaa hapati kwa sababu anasema design kama tumbo lake linapenda sana kula korosho, so akawa anatafuta, akawa anaambia kama kuna mtu yote anazo korosho basi afanyie kumtumia ili mwisho wa siku aweze kuzipata kama chakula, kwa sababu ndio kitu ambacho alikuwa anakipenda kwa wakati huo hapo hivi. So imekuwa ni kama vile show off kwa Wema, ijapokuwa hatuwezi kulaumu kwa sababu ni furaha yake ambayo anayoonyesha, ijapokuwa watu wamekuwa wakicriticize na vitu kama hivyo na kusema kwamba pengine mambo yakiharibika huenda yeye ndo akaja kuaibika baadaye zaidi. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia hapa na hiki ambacho Wema anakifanya kusafiri, alafu pia kuonyesha katika kila hatua ambayo yeye anaifikia? Unadhani ni sahihi kwa hiki ambacho anakifanya au angesubiri kwanza muda uendeende kwanza alafu aje ku prove wrong baadaye watu baada ya kwa mambo yamekuwa vizuri au pengine akiwa ameshajifungua? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.